रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया। जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Okay, basi nakukaribisha katika sehemu ya 183 ya Love and Secret, yani 183 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara ikiwa ni 0713098636 ama 0621 443 440. Tunasema kama ukinitafuta kwa nambari za simu hizo ambazo nimekutajia, basi itakuwa ina sound good sana. Bila ya kumaliza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya 183 ya Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado ni bulbul.
कल रास्ते में।
Basi bwana, utamu ulikuwa umeishia hapa ambapo mama alikuwa anamzuia Sevda asije akathubutu kumwambia lolote lile Ali. Lakini Sevda aliona hana sababu ya kuendelea kumficha tena Ali juu ya hili. Aliamua kujivisha ujasiri na alimwambia, nitakwambia kila kitu Ali. Nitakwambia mambo yote ambayo babangu alipaswa kwambie kabla hajapigwa risasi. Basi mama hakuwa na namna nyingine, ilibidi aache mambo yaende kama vile Sevda ambavyo anahitaji. Ali na Sevda ilibidi waanze kuongozana, waende wakatafute faragha kidogo waweze kuzungumza. Basi bwana,
Seni dinliyorum Sevda.
na kusikiliza Sevda,
Baban niye kendini önüme attı?
kwa nini babako aliweza kurukia risasi ambayo ilitakiwa nipate mimi?
Feda etti.
Kwa nini amejaribu kuhatarisha maisha yake kwa ajili yangu? Alimwambia Ali,
Benim babam.
babangu. Okay, babako amefanya nini? Niambie. Basi Mrs. Helia, Mrs. Köksal, dokta alikuwa anatoka.
Kocam nasıl?
Dokta, vipi mume wangu? Anaendeleaje? Atapona kweli? Niambie mume wangu anaendeleaje? Tafadhali nipe taarifa. Alimwambia, bahati mbaya tumempoteza mgonjwa. Tafadhali, pole sana. Alimwambia, unasema ina maana hii kwamba Mr. Köksal hatunaye tena?
Elimizden geleni yaptık.
Anamwambia, tumejitahidi kufanya vitu kadri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa kuokoa maisha ya Köksal. Anamwambia, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Niambie kwamba unanidanganya. Mume wangu anaishi, si ndio? Tafadhali naomba uniambie. Niambie kama anaishi. Lakini taarifa ndo hizo, mama anapoteza fahamu na anadondoka chini. Majonzi moja kwa moja mpaka kwa timu Köksal, timu Sevda. Tunahuzunika kwa pamoja. Köksal hatunaye tena. Tunasema inna lillahi. Basi aliambia Sevda, nini ambacho unataka kuniambia?
Ne Sevda?
Niambie basi.
Baban beni niye çağırdı?
Babako anataka kuniambia nini na kwani aliniita pale?
Söylemek için.
Niambie basi. Kuna jambo gani?
Konuş, anlat.
Niambie tafadhali.
Babam
Baba
Evet.
ndio? Niambie. Baba kafanya nini? Basi Sevda tunasema ilibidi apige moyo konde. Alisema kipindi Suleiman anakufa babangu alikuwepo pale.
Süleyman'ın öldürüldüğü.
Alikuwa eneo la tukio. Una maana gani kusema hivyo? Kusema babako alikuwa katika eneo lile.
Babamı tehdit etmişler.
Babangu aliweza kutishiwa kwamba familia yake ingeweza kuuliwa, hivyo aliweza kulazimishwa.
Beni öldürürüz demişler. Oğlumun arabaya bineceğini bilmiyor.
Hakuweza kujua kwamba mwanao ataingia kwenye lile gari.
Laiti kama angelijua basi asingeliruhusu hilo. Baba amelia sana, baba amejutia sana na imemuuma sana hii, na ndio maana alikuwa amekuita pale.
Çağırmış. Her şeyi söyleyip yükünden
Alikuita ili kukuambia kila kitu, ili awezekane kuwa huru. Sevda, nini ambacho nataka kusema? Nini ambacho nataka kuzungumza? Niambie, acha kuzunguka zunguka. Go direct to the point. Alimwambia babangu ndiye ambaye aliweka bomu kwenye lile gari.
Baya babam yerleştirmiş.
Ni baba ndiye ambaye aliweka lile bomu. Bomu ambalo liliweza kulipuka kwenye gari ni baba yangu ndiye aliyeweka. Ali anakumbuka jinsi bomu liliweza kulipuka. Mwanae Suleiman alimwita baba, lakini hakuweza kumwahi. Ali anakuwa kama vile elewelewi hivi. Niamini mazungumzo haya ambayo anaambiwa na Sevda ni kweli ama ni ndoto ambayo anaota? Basi angalau aamke, isiwe ni ya kweli. Niambia nini? Nini ambacho unazungumza? Alisema babangu ndiye muuaji wa mwanao Ali. Mwanao alikufa kutokana na babangu. Aliweza kuweka bomu katika lile gari. Aliambia hapana.
Ne diyorsun sen?
Mbona sikuelewi unachosema? Unazungumza nini Sevda? Baba alimuua Suleiman. Labda nizungumze kwa lugha hiyo utanielewa. Nini wewe? Hivi unajisikia unachozungumza? Lakini alimwambia baba ndiye aliyemuua Suleiman. The killer of your son is my daddy. Basi anajaribu kuvuta kumbukumbu, ni kweli alimkuta Koksal siku ile katika nyumba ya Erniko? Alimwambia hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Doğru olamaz.
Sevda, hii sio kweli bwana, ni ngumu sana kuamini.
O yüzden.
Alimwambia ndo hivyo, uamini ama usiamini, lakini babangu ndiye aliyemuua mwanao, babangu ndiye aliyeweka bomu, babangu ndiye muuaji wa mtoto wako, na huu ndio ukweli wenyewe. Alimwambia huo ni ukweli Ali. Basi mwamba alikuwa kama vile amepigwa na butwa hivi, yani anashindwa kuamini kile ambacho anasikia kutoka kwa Sevda. Anamwita Ali, anataka kumgusa, anamwambia hapana, no, don't touch me. Wewe ni mtoto wa muuaji wa mwanangu, unawezaje kunigusa? I say no, hapana. Anasikia mama akiwa anapiga kelele. Alisema mama, ilibidi akimbie aende kushuhudia nini kinachoendelea upande wa pili. Ali akiwa amepigwa na butwa, yani haamini, inawezekanaje baba wa mtu ninayempenda awe amefariki, yani awe amemuua mtoto wangu. Baba, mama, nini kimetokea? Niambie basi mama. Mama, kuna nini? Alimwambia wanasema kwamba baba yako amekufa. Baba yako amekufa Sevda. I say. Majonzi kwa pande zote mbili. Ali akiwa anahuzunika baada ya kujua muuaji wa mtoto wake. Sevda analia baada ya kujua kwamba babake tayari ameshaongeza jina lingine. Saizi hataitwa Koksal tu, bali lazima tuanze na neno marehemu Koksal. Mama, mama, mama naye anakata moto. Wanajaribu kuja watu wa huduma ya kwanza kuweza kuokoa uhai wake pia. Sevda analia huku ana majonzi baada ya Ali kujua ukweli na wala hamuhitaji tena, huku mamake anapoteza fahamu, lakini babake akiwa tayari ni marehemu. Ali anashindwa kujua nini afanye, yani ni mtu ambaye yuko dilema. Anatamani amsaidie Sevda, lakini anamsaidia kama nani? Anamsaidia kama mtoto wa muuaji ambaye amemuua mtoto wake.
Ne oldu Sevda?
Sasa anajaribu kuunganisha matukio. Siku ile Sevda anamwambia nini ambacho kimetokea? Anasema babangu. Baba kafanya nini? Baba amekwambia chochote?
Bilmiyorum ama kaçmak Çözüm değil.
Alimwambia sio vizuri kukimbia matatizo, matatizo natakiwa tukabiliane nayo, huwezi kukimbia.
Bence ablam seni seviyor abi.
Anakumbuka ile kanuni ya kauli ya Sinani kwamba nimemsikia dadangu akisema nisamee Ali, kuna jambo ambalo analo.
Ama ben Sevda. Gözlerimin içine bak.
Kwa hiyo hapa napata picha ni kwamba hata kuolewa na Uygar pengine aliweza kutishiwa hili jambo. Kumbe Sevda alikuwa anajua muda mrefu, alikuwa anafahamu kwamba babake ndiye aliyemuua mwanangu. Kwa nini alishindwa kuniambia basi? Kwa nini hakunidokezea hata kidogo? Hali inazidi kumuumiza. Sevda anashuhudia hilo, huku Ali akiwa na huzuni, mamake hali yake ikiwa ni hivyo dhaifu hali, babake akiwa tayari ameshafariki. Anavurugwa zaidi Sevda, anaumia zaidi, analia mama, anaomba tafadhali. Anakumbuka kauli za Sevda kwamba baba yangu alitishiwa, aliambiwa aweke bomu kwenye gari lako, babangu ndiye aliyemuua Suleiman. I say hizi kauli zinamchanganya. Anajikuta anatembea lakini hajui wapi anakoelekea. Yaani mida kama hii unaweza kaona dunia inazunguka, unaweza ukajiona upo upside down, yani kichwa chini miguu juu. Unaweza ukajiona kama vile umening'inizwa katika anga la dunia. Anakumbuka aliambiwa kwamba kama familia yako hautaweza kuweka bomu, basi familia yako utaiangamiza. Anaambia babangu ndiye aliyemuua mwanao Ali, baba yangu ndiye aliyetenda hivyo. Hizi kauli zinazidi kumvuruga zaidi Ali, anashindwa kuamini. Inawezekanaje hili? Inawezekanaje? Basi mara anaona kama kuna mkono wa mtoto unamgusa hivi, ni kama vile unamvuta ukijaribu kumfariji. Anageuza sura kuangalia ni mtoto gani huyu. Tunaiona sura ya marehemu Suleiman, mtoto wake ambaye alikuwa amefariki kwenye ajali ile ya bomu. Anageuza sura, aamini ni mwanaye marehemu, anamuona ni kama nafsi tu imemjia. Anatabasamu, anashindwa kuamua atabasamu ama alie. Sura ya Suleiman ikiwa ya huzuni sana. Anamwambia Suleiman, baba, babangu, mwanangu. Anamwambia nilishindwa kukulinda mwanangu, naomba unisamehe, nilishindwa kukulinda mwanangu, nisamehe sana mwanangu, nisamehe kipenzi changu, umekufa kwa ajili yangu. Laiti kama ningekulinda leo hii ungiwa na mimi, angalia yanayonikuta haya. Basi anageuza sura upande wa pili, anamwona Sinani akiwa anakuja, akiwa amevurugwa naye, akiwa amechanganyikiwa, na master plan Uygar anashuka naye, anajaribu kumwangalia vizuri, anahisi huyu ndo atakuwa sababu ya kila kitu. Na Uygar anamwangalia Ali, anaona anamvurugia mipango yake. Basi anageuka upande wa pili amwangalie mwanaye, anakuta hola, hayupo tena Suleiman. Ameenda wapi? Je, ilikuwa ni nafsi ama ni kweli? Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 183 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 184 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi katika Love and Secret.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince